Vodacom, kazi ni kwako.
Taarifa hii ni mwenendo wa utaratibu ambao wizara yangu imejiwekea kila wiki wa kutoa taarifa kwa umma kuhusu hali ya kipindupindu nchini pamoja na kueleza juhudi mbalimbali zinazoendelea kuchukuliwa ili kukabiliana na hali hii. Hadi kufikia tarehe 28 mwezi Februari mwaka 2016, jumla ya wagonjwa 16,825 wametolewa taarifa na kati yao watu 258 wamepoteza maisha. Takwimu za wiki iliyopita zinaonyesha kuwa kuanzia tarehe 22 hadi 28 Februari mwaka 2016, idadi ya wagonjwa wapya walioripotiwa ni 473 na kati yao watu 9 walipoteza maisha. Takwimu hizi za idadi ya wagonjwa katika wiki hii zinaonyesha kuwa idadi ya wagonjwa imepungua japo kwa kiasi kidogo sana, kiasi cha 5% tu ukilinganisha na wiki iliyopita ambapo wagonjwa 499 waliripotiwa. Katika wiki iliyoishia Februari 21, mkoa wa Iringa ndio uliokuwa ukiongoza kwa kuwa na wagonjwa wengi zaidi. Kwa wiki hii idadi ya wagonjwa kwa mkoa huo imepungua kwa kiasi kikubwa sana, japo idadi ya wagonjwa nchini kwa ujumla imeendelea kubakia kuwa juu. Jumla ya mikoa 12 nchini iliripoti wagonjwa katika kipindi cha juma moja lililopita, ambapo mkoa wa Mara uliripoti idadi kubwa zaidi ya wagonjwa ambayo ni 125, kwa maana ya wagonjwa 47 kutoka wilaya ya Rorya, wagonjwa 40 kutoka wilaya ya Musoma mjini na wagonjwa 26 kutoka Tarime vijijini, wagonjwa 10 kutoka Musoma vijijini na wagonjwa wawili kutoka Butiama. Mkoa wa Mara ulifuatiwa na mkoa wa Dodoma ambao una wagonjwa 87, wagonjwa 64 wakitokea Chamwino, wagonjwa 17 wakitokea Mpwapwa na wagonjwa wawili wakitokea Butiama. Na baada ya hapo unakuja mkoa wa Iringa ambao wenyewe uliripotiwa kuwa na wagonjwa 64, wagonjwa 63 wakitokea Iringa vijijini na mgonjwa mmoja akitokea Iringa mjini. Mkoa wa Iringa unafuatiwa na mkoa wa Mwanza ambao wenyewe umeripoti kuwa na wagonjwa 59, wagonjwa 32 wakitokea Ilemela, wagonjwa 19 wakitokea Ukerewe na wagonjwa 8 wakitokea Nyamagana. Na mkoa wa Morogoro umeripoti kuwa na wagonjwa 44, Morogoro mjini wakitoka wagonjwa 21, Kilosa wagonjwa 13 na Ulanga wagonjwa 10. Wagonjwa waliripotiwa pia kutoka mikoa ya Mbeya wagonjwa 29, Dar es Salaam wagonjwa 25, Arusha wagonjwa 18, Kigoma wagonjwa 8, Rukwa wagonjwa 6, Simiyu wagonjwa 6 na Singida wagonjwa wawili. Ndugu wanahabari, wizara bado inaendelea kukumbana na changamoto mbalimbali katika kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu. Vikosi kazi vya wataalam kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto wanaendelea kuzuru maeneo mbalimbali na wameendelea kuibua changamoto hizo na kuhakikisha zinafanyiwa kazi kwa haraka ili kuzuia ueneaji wa vimelea vya ugonjwa huu na kisha kuutokomeza kabisa. Moja ya changamoto kubwa inayoendelea kujitokeza ni pale ambapo baadhi ya wataalamu wa afya wa ngazi mbalimbali pamoja na wanajamii wanapoficha wagonjwa na hivyo kutoa taarifa za wagonjwa wachache kuliko uhalisia. Madhara yanayoambatana na hili ni kutokuwepo kwa taarifa za kutosha na sahihi zitakazoongoza juhudi za kuzuia ugonjwa kutoka katika maeneo ambayo wagonjwa hawakutolewa taarifa, na hivyo kuongeza hatari ya ugonjwa kuendelea kusambaa kimya kimya na baadaye kusababisha wagonjwa wengi kujitokeza kwa mara moja katika maeneo hayo. Tunatoa wito kwa mikoa yote nchini kuhakikisha kuwa wanaimarisha vikao vya kamati za afya ya msingi, yani PHC meetings, na kutumia taarifa zinazotokana na tathmini ya mwenendo wa ugonjwa huu katika maeneo yao ili ziwasaidie kupanga mbinu sahihi za kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu. Ndugu waandishi wa habari, wizara ilituma timu ya wataalamu kwenda mkoani Iringa ili kufanya tathmini na kuongeza nguvu ya kupambana na kuzuia ueneaji wa ugonjwa huu kwa wahanga wa mafuriko. Taarifa ya tathmini hiyo imeonyesha jinsi ambavyo jitihada mbalimbali zilivyochukuliwa na zilivyosaidia kuepusha madhara zaidi kwa binadamu walioathiriwa na mafuriko hayo. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na wadau mbalimbali itaendelea kutoa msaada wa kitaalamu kwa mikoa na halmashauri zote nchini ili kusaidia juhudi zilizopo za kupambana na ugonjwa huu. Tunaendelea kuisihi jamii kuungana na halmashauri, mikoa pamoja na wizara yetu katika juhudi za kupambana na kuenea kwa ugonjwa wa kipindupindu kwa kuzingatia yafuatayo: kunywa maji yaliyo safi na salama, kuepuka kula chakula kilichoandaliwa katika mazingira yasiyo safi na salama, kunawa mikono kwa sabuni na maji safi yanayotiririka, kutumia vyoo wakati wote na kuto kujisaidia ovyo katika vyanzo vya maji vya mito, maziwa na mabwawa. Tunaelewa kwamba jambo hili lina changamoto kubwa, lakini tunaisihi mikoa na halmashauri kuhimiza na kusimamia ujenzi na matumizi ya vyoo bora katika maeneo yao kwa kuwashirikisha wananchi. Na mwisho, kutotiririsha maji taka na vinyesi ili kuepuka uchafuzi wa vyanzo vya maji. Pia wananchi wanahimizwa kuwahi mapema katika vituo vya kutolea huduma za afya mara waonapo dalili kuu za ugonjwa wa kipindupindu ambazo ni pamoja na kuanza ghafla kuharisha mfululizo, kinyesi cha majimaji na kunakoweza kuambatana na kutapika, kulegea, kusikia kiu, midomo kukauka na kuishiwa nguvu. Mgonjwa anaweza kupoteza maisha endapo hatapata huduma yoyote ya tiba katika muda mfupi na kutokana na kuishiwa maji. Nafikiri mnafahamu maji yanayoharisha mgonjwa wa kipindupindu yana rangi ya maji yaliyoshi, kama vile rangi ya maji yaliyooshia mchele, kama maziwa maziwa hivi. Hitimisho. Wizara inaendelea kutoa rai kwa jamii, wataalam na viongozi katika ngazi zote kwamba kila mmoja wetu atimize wajibu wake katika harakati za kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu. Aidha, kwa mara nyingine tena tunaendelea kuwashukuru wadau wote, yakiwemo mashirika ya kimataifa kama WHO ambao wako hapa, kwa mchango wao mkubwa katika jitihada za kupambana na magonjwa mbalimbali ikiwemo mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Aidha, tunawashukuru na kuwapongeza watumishi wa afya katika ngazi mbalimbali kwa juhudi zao katika kupambana na ugonjwa huu. Pia tunawapongeza waandishi wa habari kwa kuendelea kuisaidia serikali kuielimisha jamii jinsi ya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu kwa kusambaza taarifa mbalimbali zinazotolewa na wizara yetu kwa ngazi zote zinazohusika na mapambano dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu.